Kama kawaida, mtazamaji wa DSTV, DSTV wanakuambia biriani iendelee, na weekend hii United wana kibarua kizito mbele ya Atalanta katika mchezo wa UEFA, lakini wakati huo huo EPL weekend hii nikimaanisha Jumamosi, Jumapili, United itakutana na Liverpool katika mchezo wa English Premier League. Ndani ya DSTV utaweza kupata kutazama mitanange yote hiyo, na big match nikimaanisha mchezo mkubwa ni kati ya United na Liverpool. Kama unakumbuka, United ametoka kupoteza dhidi ya Leicester City wakati akipigwa 4-2 ama 4-2, wakati nyota wake wakubwa akina Ronaldo na wengineo wakiwepo ndani ya dimba. Lakini usisahau vifurushi vya DSTV hivi sasa ni bei rahisi kabisa, 9900 unapata kifurushi cha DSTV Pro, wakati kwa 21,000 tu unapata kwa kifurushi cha DSTV Bomba, lakini pia kifurushi cha DSTV Compact kwa shilingi 51,000 pekee. Niko hapa na shabiki wa United. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Moteu. Mambo mzima?
Safi. Mzima sio.
Ni mzima kabisa. Kwanza tukizungumza mchezo uliopita, uliutazama dakika zote 90, lakini tumeona mashabiki wa United kuna kitu ambacho wanakikosa. Hem, tuambie maoni yako ni yapi katika mechi ile?
Mimi maoni yangu katika ile mechi ilikuwa imeisha na Leicester City na Manchester United. Hasa Manchester sasa hivi ina tuseme professional wachezaji, ila muunganiko wa timu bado. Yaani hicho ndio kinachotukosti kikubwa. Sasa kocha akikaa chini akitulia katika kuiunganisha timu, nadhani kila kitu kitakuwa vizuri mbele, sio kwa sasa.
Bado una imani na kocha Ole Gunnar Solskjaer? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Ole Gunnar Solskjaer bora aondoke ndani ya United.
Hilo linawezekana kwa sababu hatuwezi kujua kilichoko baina ya kocha na wachezaji. Hilo linawezekana, lakini sio kama kocha mbaya, hapana. Ila hilo linawezekana kwa sababu hatujajua makocha na wachezaji jinsi wanavyoishi ndani ya klabu. Inawezekana hata wachezaji wakafanya vile kwa sababu ya kocha wamehitaji.
Wewe mtazamaji wa DSTV ambaye mpaka sasa hujalipia kifurushi chako, kwa shilingi 9900 unapata kifurushi cha DSTV Poa, lakini pia kwa shilingi 21,000 unapata kifurushi cha DSTV Bomba, lakini pia kwa shilingi 51,000 unapata kutazama mitanange mbalimbali barani Ulaya. Kwa shilingi 51,000 unapata kutazama kifurushi cha DSTV Compact, lakini pia usisahau kwa sasa hivi hapa mjini habari ni DSTV pekee. Tuzungumzie tu swala la DSTV. Unapata kutazama kwa muonekano angavu kabisa, haupati shida zile chenga chenga kama Ronaldo unamuona huyu hapa ni CR7.
DSTV iko vizuri. DSTV iko vizuri siku zote, tofauti na makampuni mengine ambayo yanaonyesha mpira ya masuala ya ving'amuzi. Tukiacha hapa nyumbani, kimataifa zaidi DSTV wako vizuri. Wako vizuri.
Unaambia nini watu ambao hawajanunua labda kingamuzi kama wewe, unashauri nini?
Kama mimi ushauri wangu, hata kama mimi sijanunua na nina mpango wa kununua king'amuzi cha DSTV.
Hapa niko na shabiki wa Liverpool. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna.
Haruna. Haruna, hata usishike mic. EPL unakutana na United. United ametoka kupata kipigo kizito na Leicester 4-2. Pale kwa United unaona kabisa kuna dalili zozote ama uwezekano wa kumuua United katika mechi hii?
Bila wasiwasi, yani United tunamchapa kama alivyotoka kupigwa 4-2, sisi tunaongezea tunampiga 5-0, kwa sababu Ronaldo sasa hivi unamwona kabisa sio chochote, watu wameshamjulia kwa sababu mabeki wengi wanajua anavyocheza na nini. Kwa hiyo mimi naona Van Dijk kunyuma atafanya kazi yake pamoja na Alexander Arnold, lakini Man U simuoni katika hali ya kushinda kwa sasa.
Unatazama DSTV na una kingamuzi ya DSTV nyumbani kwako?
Ndio nafuatilia.
Unafuatilia. Sasa kuna wale wadau ambao wana hofu pengine labda Liverpool atashindwa kumpiga United kutokana na uwepo wa kina CR7, Varane, lakini pia kina Harry Maguire na wachezaji wengine wengi ambao wapo pale United, wakisema kwamba United wana kikosi kipana. Hii unawaambia nini mashabiki wenzio wa Liverpool?
Mimi natoa tu hofu kwa sababu ukimwangalia Liverpool sasa hivi tuko so vibaya, tuko vizuri, afu ukimwangalia Man U anapoteza sana, ukiangalia katoka kupigwa 4 na hii timu ambayo tuseme kwamba kwa Liverpool nao sio chochote. Kwa hiyo mimi nawatoa tu hofu kwamba tutashinda vizuri mbele ya Cristiano wao Ronaldo akiwepo, Varane mwenyewe akiwepo, maana tuko vizuri kwa sababu ukiangalia wachezaji wote sasa hivi wako fiti.
Cha mwisho kabisa, pengine unaona mbio za ubingwa Liverpool akiweza kuinua tena makwapa na kupata ubingwa wa EPL round hii?
Tunapata.
Bila shaka tuliteleza tu kidogo msimu uliopita, Man City akatuzidi. Sasa hivi tunaopata kwa sababu tunaona kabisa wale majeruhi kina Van Dijk wamerudi, Alexander Arnold wako sawa. Naona bila shaka ubingwa unarejea na UEFA tunabeba tena kwa msimu mwingine.
Weekend hii Chelsea anakutana na Norwich. Chelsea sasa ana nafasi gani katika mchezo huo? Pengine ule uwezo wake wa kuwafunga watu nyumbani na ugenini bado upo. Hapa niko na mama, yeye atajitambulisha majina yake, lakini pia ataongea juu ya timu yake. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama, jina lako nani?
Naitwa Jamila au Mama Nasra au Mama Hamisi, yote ni yangu
Yote ni yako mama. Mama, Chelsea anakutana na Norwich. Chelsea ana nafasi gani sasa?
kabisa. Nafasi ni kubwa sana ukilinganisha, tuna kikosi bora, yani ni hivyo, yani haachwi mtu, yani vipigo viko pale pale, na mwaka huu ubingwa ni wa kwetu. Yani UEFA tushachukua, sijui ubingwa wa dunia, bado ligi tunalisaka kwa muda mrefu. Sasa hivi ni zamu yetu kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho
Kwa kikosi ambacho anacho mama, unamwamini sana kocha Thomas Tuchel, lakini pia wachezaji ambao mnao, pengine hii haikuletei hofu kukutana na timu kubwa kama ukiachana na Norwich, labda ukutane na United, pengine wewe kwako hii haikuletei hofu?
sana. Hainipi hofu, maana kama Man City tumekutana naye fainali kalala. Kwenye ligi tumekutana naye zaidi ya mara ngapi, bado amelala, matokeo ni upande wetu. Kwa hiyo hilo halina hofu, halina hofu kabisa.
Upande wa UEFA sasa mnakutana na Mamo hapo kesho tu, pengine hii unaona kabisa uwezo wa kuchukua UEFA kama msimu uliopita, utaweza kuchukua tena UEFA?
Yani bila shaka, bila shaka yote. Yani ukiliongelea Chelsea sasa hivi, yani ni timu namba 1 duniani. Man City amekaa, Bayern kakaa, yani huyo mamo ni nani? Yani Chelsea ipo juu, yani juu juu juu, na haachwi mtu. Kama mwaka jana moto ule ule, wewe unaona ama huko amia huku,
Haya, mimi nahama kutoka DSTV poa na mia DSTV bomba kabisa. Unatazama lakini vifurushi unatazama lakini king'amuzi cha DSTV nyumbani kwako unacho?
ndio
Unafikiria nini sasa kuwapatikia hapa wateja watazame mechi zote, wale watakaofungwa huku wanakula hapa wanashushia na vinywaji baridi?
hilo lipo lipo lipo.
Mambo
Eh bwana, dadangu safi.
safi kabisa.
Mungu ni mwema sana. Arsenal tunazidi kushine, tunazidi kusogea kwenye zile nafasi zetu ambazo sisi kama mashabiki wa Arsenal tumezoea. Unajua kitu ambacho watu wengi hawajui, ligi inavyoanza timu nyingi zinakuwa zimetoka kwenye pre-season, wanatoka kwenye mazoezi magumu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona mili inazidi kuachia, wachezaji wanarudi kwenye momentum ya kawaida, watu wanafunga magoli. Mwangalie sasa hivi Pierre-Emerick Aubameyang, mashine ile kutoka Gabon, dadangu, yule mtu hatari. Nakwambia tu yule Mohamed Salah kashika nafasi za watu pale kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mfungaji bora msimu huu.
Kwamba mchezaji bora barani kwanza duniani kwa sasa sio Mohamed Salah, hilo unalipinga?
Kitakwimu hatuwezi kuacha kumpa nafasi yake kwa sasa hivi anafanya vizuri, lakini kuvaa vile viatu kwa kusema sasa hivi Mohamed Salah ni mchezaji bora, asubiri kidogo. Kuna watu wawili pale, Messi na Ronaldo, wale jamaa bwana, mpaka wastaafu ndio tutaanza kujadili hawa watu wengine, lakini kwa sasa hivi hatuache kidogo.
Haya bwana, lakini tunafahamu kwamba unatazama DSTV nyumbani kwako?
Mama, dishi liko juu pale la rangi ya blue. DST. Sasa hebu nikuulize swali dadangu. Leo hii wewe ukitaka kuangalia EPL, La Liga, Serie A, Ligi 1, ligi ya Japan, ligi ya China, bila DSTV utaangalia kupitia nini dadangu? Ungo. Lazima uwe na DSTV ili uweze kuangalia vitu kama hivyo, na kama ni mtu wa mpira, mtu wa michezo, huwezi kuacha kuwa na DSTV nyumbani mzee wangu.
Kama shabiki, kesho ngapi anapigwa Aston Villa?
Ukiangalia tumetoka kwenye mchezo mgumu Jumanne dhidi Jumatatu ilikuwa dhidi ya Crystal Palace ambao hawa walikuwa na legendary wetu wa zamani Patrick Vieira. Tulichokifanya ni kumpa heshima legendary wetu kwa sababu Vieira ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kile kikosi cha Arsenal kilichotoa ubingwa wa England bila kupoteza mchezo wowote, the Invisibles. Kwa hiyo alikuja nyumbani tukaona bwana wewe kwa sababu ni kijana wetu hatukufungi tunakupa sare. Lakini kesho Aston Villa, golini pale kuna Emi Martinez. Tunasema kile ni kinyago ambacho tulikichonga wenyewe, kwa hakiwezi kututisha. Aliwazuia Man U lakini hawezi kuwazuia Arsenal. Arsenal hii ya Aubameyang, Arsenal ya Emile Smith Rowe. Dadangu nikupe siri tu. Ukiona kwenye timu yote mchezaji anavaa jezi namba 10, muogope.
Kupitia DSTV unaweza kutazama mitanange mbalimbali. Usisahau kwamba unaweza kupiga nyota 150 nyota 53 alama reli ili kulipia vifurushi mbalimbali. Kifurushi cha DSTV Poa kwa shilingi 9900 pekee, lakini pia kifurushi Kifurushi cha DSTV Compact kwa shilingi 51,000 pekee, lakini pia kifurushi cha DSTV Bomba kwa shilingi 21,000. Unatazama mitanange mbalimbali barani Ulaya, unatazama kwa muonekano angavu HD high definition kupitia DSTV pekee, unapata mambo iko huku. Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Moteu. Hii ni DSTV.
Mambo iko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.